Nimepewa 10 minutes, sijawahi hubiri 10 minutes, but I know the God is in me is the one to minister to you. And I know that God has something special for you. Praise the Lord. Tutasoma the book of Job 38 verse 12. Have you commanded your morning? Ningeomba tu Reverend atusomee kwa Kiswahili. Nataka unenee siku ya leo. Command your morning. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Atusomee kwa Kiswahili na tutabarikiwa wote. Command your morning. 38 verse 12.
Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 12, Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Amen, amen, amen.
Amen.
Amuru kila asubuhi. Kuamuru ni kufanya nini? Unataka siku ikupe nini? Pengine hauna pesa, umesota. You can talk to the day. Praise God. Mimi nimejifunza kunenea siku. Nikiamuka kila siku asubuhi, ninanenea kenye nataka Mungu anipee. Ninaambia Mungu kenye Mungu anataka anitendee. Bwana asifiwe. Hata kama watoto wako wamelemewa, nenea kila siku. Useme, I want this day to be a blessing to me. I want this day to bring healing to my life. I want this day to bring change in my life. Praise God. Mimi nimejifunza kufanya kitu inaitwa self talk. Napenda kuongea asubuhi hata kama niko peke yangu, nanenea siku, nanenea marafiki zangu. You need to have a good company. Praise God. Hebu choose 5 friends that are perfect, 5 friends that are good, that are godly. Praise the Lord. Tukisoma in the book of, praise God, tutafanya tu haraka. 1 Corinthians 15:33. Si lazima tuende hapo. Inasema, do not be deceived by evil company. Praise God. So huwezi ukanenea siku kama unatembea na marafiki ambaye wanakupotosha. Evil friends. Praise God. Evil friends ni wagani? Ni wale ambaye watakupeleka to the wrong places. Praise God. You should have friends ambaye wana tabia mzuri, wenye wana tabia ya kupendeza, tabia ambaye hata ukikaa nao una jina lako inajulikana. Kuna watu ambaye jina yao ikisemwa, mtu anasema hiyo jina usiwahi sema. Kwa sababu gani? Tabia yake haimfurahishi Mungu. So command your day every day. Na useme marafiki unataka kuwa nao, marafiki wenye wanaendelea. Bwana asifiwe. Marafiki ambayo wamebarikiwa, marafiki ambayo wana njia inayofaa. Bwana asifiwe. Marafiki ambaye watakupeleka to the right place. In the book of Proverbs tunaambiwa ya kwamba the wicked shall be cut off. So usikue among the wicked ambaye they'll be uprooted. Praise God. Unajua, whatever God never planted, he will uproot it. Praise God. And you have to declare every day. Ongelesha kila siku na useme, Mungu, chochote hukupanda kwa maisha yangu, ninaomba ukaing'oe. Ninaombea marafiki wabaya ambaye hukupanda kwa maisha yangu, ukang'oe katika jina la Yesu. Kuna marafiki wanaingia kwa maisha yako to destroy your destiny, to destroy your future, to destroy your children. Praise God. Si kila rafiki ni rafiki ambaye Mungu amekupatia. Kuna mwingine anaingia kwa maisha yako kukuharibia maisha, kukuharibia your future, kukuharibia your destiny, kukuharibia watoto wako. Bwana asifiwe. Praise God. And as we finish, we want to see the book of First Peter, no, Second Peter 1:5. And we see that the habit can take you out of trouble or inside the trouble. Ukiwa na time, hebu jisomee Second Peter 1 verse 5 to 7. Utaona tabia. Tabia ni kitu ya maana sana. Bwana asifiwe. Tabia ni kitu ya maana. Tabia itakupeleka mbali. Tabia itabadilisha nyumba yako.
Itabadilisha mwenendo wako, itabadilisha hata kazi yako. Bwana asifiwe. Hata cheo utapewa ukiwa na tabia inayofaa. Na tabia huwezi jua. Jesus Christ had the character, had the habit of prayer. Tabia unajua ni habit. So alikuwa na habit ya maombi, alikuwa na habit ya kufunga. Bwana asifiwe. So nawahimiza asubuhi ya leo, uwe na tabia ya maombi, uwe na tabia ya kufunga, uwe na tabia ya kusoma neno la Mungu. Hakuna siku ambaye nitaamuka bila kuomba. Hakuna siku ambaye nitaamuka bila kusoma neno. Hakuna wakati itaenda bila mimi kukiri Yesu Kristo. Ukiwa na hiyo tabia ya Yesu Kristo, huwezi ongea vitu ambaye isiyofaa. Utakuwa mtu wa kulaani na kutukanana. Utakuwa unaongea kama Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So be encouraged every day and command your morning. Bwana asifiwe. Hata unapotoka ukienda kazini, you don't know what the day holds for you, but there is God in heaven. You can declare and say, I will not die, I will live, because there is God who has given you life. Bwana asifiwe. You declare to yourself and say, my children will not die. They will live to see their children's children. Bwana asifiwe. Hata we mwenyewe pengine uko hapa siku ya leo na una ugonjwa ambao umebebana naye, unashinda tu ukisema hiyo magonjwa yangu. You have a reason to declare. Bwana asifiwe. Unapoamuka kama Ayubu in the book of Job 38, command your day. Praise God. Command your pocket. Praise God. Mi nimezoea kucommand my pocket. Na unakaa kidogo unaona M-Pesa. Imagine mtu akutumie 20,000 akwambie ya askari. It is because I stand and I command my morning. Bwana asifiwe. Mimi sijawahi ajiriwa, lakini nimezoea maisha ya kuongelesha maisha yangu. Naongelesha pesa hata yenye iko kwa akaunti yangu. Bwana asifiwe. Ongelesha hata watoto wako wasikae, wakae wenye watoto hata waangaliwe na watu, wawe watoto wa baraka. Bwana asifiwe. You as a parent, hebu tusimame tunapomaliza. As a parent, unafaa uongeleshe watoto wako. Bwana asifiwe. Nenea hao hata kama hamuko na hao. Declare and say, my children are blessed. My children are pilots. My children are doctors. My children are great people. Praise God. Nani alisema watoto wengine wanabarikiwa na wako wabarikiwe? Nani alisema we utakaa hapo 24/7 kila mwaka nenda mwaka kuja, uko tu kwa hiyo cheo mwaka yote? You have to talk to yourself. Talk to that thing that God has put in you. Ongelesha hiyo kazi yako. Praise the Lord. Tunataka sasa tuombe, na kabla tuombe, shika rafiki yako mkono. Nataka uombee huyo rafiki yako na ucommand the morning, na useme huyu rafiki yangu amebarikiwa, rafiki yangu amejawa na Roho wa Mungu, katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, wacha ustarehe in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We bless you. We command this morning, oh God. This morning is blessed. This morning, my Father, you have done greater things in us. And today, mighty Redeemer, we say that you are God. You are Jehovah, Lord. As we go out, as we come in, you are the King of Kings. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
May you bless him as he moves out and as he comes in. I declare blessing.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa asubuhi ya leo. Jehova, umetuambia tuamurishe siku na tunaamurisha baraka, tunaamurisha mazuri kwa siku ya leo. Kila mmoja anapotoka hapa, ninaomba ukambariki, ukamuinue. Kuna wenye wameingia hapa wamesikia kuzushika. They feel so downhearted, oh God. I pray that you uplift them. I pray that you bless them, oh God. My Father, I pray for healing upon their lives. My Father, some are so discouraged. I pray that you encourage them this morning. Uplift them, oh God. Remember their families, Jehovah. Remember them, oh God, as they go to Watch over the nation. Remember them, Jehovah, as they watch over the city. Lord, never forsake them. Never leave them, oh God. My Father, I pray and we thank you for their reverend and their pastors, oh God. Continue, Lord, doing great things in this place. And in Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Tushangilie Bwana kwa